Bana, mashabiki wa Azam FC, mchezo wenu dhidi ya Young Africans umemalizika na tunaona nyinyi kujumuika na Mwalimu Yanga, tafsiri yake ni kwamba mpira ni fair play, na kama tulivyoona wakati game haijaanza, kuna bango pale limeandikwa fair play, si ndio? Be positive. Ya, na maana yake kwamba kilichopita kimepita, lakini tunazungumza football. Kila mmoja atazungumza kwa uhalisia wake. Nyinyi kama mashabiki wa Azam FC na mpo na Mwalimu Yanga, kwa upande wenu, kabla yeye hatujampa nafasi ya mwisho, sisi tunataka tuwasikie kwa sababu nyinyi tumewapa uwanja.
Kwanza kabisa mimi nataka nimpe pole ndugu yangu mwalimu. Unajua bwana, kiukweli kabisa mwalimu kapoa. Na ukiona mwalimu kapoa kama hivi, ujue hiyo shule hiyo wanafunzi wanapata sana tabu. Sababu mwalimu huyu bwana mimi sijamzoea akiwa hivi. Hata nondo leo sijui kama zitatoka hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo bwana mimi kwanza nampa pole.
Simama kule, nyosha mkono hivi.
Huwezi kuonekana. Sogea huonekani.
Sogea babu.
Sisi ndio tunashoot, huonekani. Twende.
Mimi nampa pole sana. Si umeelewa? Kwa sababu yeye leo ndo alikuwa mwenyeji bwana. Kama mnavyojua yeye game ya kwake yeye hii. Yupo nyumbani. Yeye game ipo nyumbani. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi bwana nampa pole kwa sababu kiukweli kabisa yeye jinsi alivyotegemea atanikutamia atakuta ile Azamu ya dabo imekula kwake. Kakutana na chuma cha Rashid Taus. Muda wote nakwambia tunampigia mfumo unaitwa utatoa utoi, utatoa utoi. Baka akaona mbona mambo yamekuwa mengi. Baka akaona ngoja niwe mkabaji sasa humu ndani. Katoka kwenye jukumu la ukabaji wa mpira kaingia kwenye ukabaji wa vibaka Tandale kwa tumbo. Matokeo yake unaona kama vile refa katumia sheria 17 za mpira kampa kadi nyekundu. Sasa ndugu yangu anataka kuniambia eti oh tumchukue Arajiga. Arajiga hapa nini? Arajiga katimiza majukumu yake ipasavyo kabisa. Tena baada kwa hata kofi ampe.
Mwalimu Yanga, una lipi la kujibu kuhusiana na haya ambayo amesema shabiki huyu wa Azam FC?
Kwanza tunarudia tena na tunasimamia msimamo ule ule. Azam leo wamecheza wakiwa 12 uwanjani. Arajiga alikuwepo ndo kama striker, mtu mwenye maamuzi katika mechi ya leo. Mshabiki wa Azam anakuambia Arajiga ametumiza majukumu yake. Ni kweli Arajiga ametumiza majukumu yake ya msingi ambayo ametumwa. Kuna majukumu ambayo yapo ndani ya katiba na sheria za mpira. Mwamuzi anapewa sheria 17 za kusimamia na kutafsiri. Arajiga leo ameamua kutafsiri anachokijua yeye, sio sheria 17 za mpira wa miguu. Na kuuliza mswali, nakuuliza swali jepesi. Wote tumereview ile mechi na wachambuzi wote wameandika kwenye mitandao. Wanakuambia last defender alikuwepo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa Baka maana yake hakustahili kadi nyekundu, si ndio? Kama waamuzi, kama wachambuzi wanasema Baka hakustahili kadi nyekundu na yeye Arajiga ametoa kadi nyekundu, je, Arajiga yuko sahihi?
Inamaanisha Young Africans imeonewa na yale maamuzi ya Arajiga.
Haujajibu swali. Nimekuuliza swali jepesi. Last defender ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Unanielewa? Baka ni beki wa mwisho, Baka sio beki wa mwisho, beki wa mwisho ni nani? Mwamnyeto. Baka akamshika yule shati, akampa kadi nyekundu. Na kuuliza, mtu ambaye sio beki wa mwisho anapewa kadi nyekundu?
Kwani maamuzi yanakuwaje?
Huyu bwana atakutisha tu huyu.
Na narudia tena. Mfano mzuri nakupa case study. Unakumbuka mechi ya Simba na Yanga?
Naikumbuka ile.
Dakika ya 50 Abdulrazak Hamza alimshika Prince Dube. Yule alikuwa ni last defender, ni beki wa mwisho anaenda kufunga Dube. Mwamuzi alimpa nini? Kadi ya njano. Huyu ambaye sio beki wa mwisho amepewa kadi nyekundu. Yule ambaye beki wa mwisho amepewa kadi ya njano. Ndio maana nasema kuna ukakasi.
Mimi bwana, mimi siwezi kukubali, mimi napinga naye vibaya mno.
Na Arajiga sio mechi hii. Narudia tena, Arajiga sio mechi hii. Mechi ya bao 5 Yanga na Simba alistahili kutoa penalti mbili aliyonyima Yanga.
Sio mwenyeji. Bwana mwenyeji yeye ndio mwenyeji, anaanza kulalamika lalamika kitu gani hapa?
Mwalimu Yanga, mwalimu
Bwana mabwana wamezoea wao washinde wao tu. Sio umeelewa? Sisi Azam tushaonewa mara kibao. Mwenyewe unajua mara kibao hamna timu ambayo inaonewa vibaya mno. Na hao marefa kama Azam FC tunaonewa mara kibao.
Lete mic hapa.
Yeye leo anaanza kuongea nini?
Lete mic, lete mic.
Nauliza swali moja kabla hujamalizia hapo kwenye point yako.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Haya.
Hapo hapo mwalimu, wewe umesema wachambuzi. Hivi hao wachambuzi na refa nani yuko sahihi?
Swali zuri sana. Kauza swali zuri sana mdogo wangu.
Jibu fasta fasta, nani yuko sahihi?
Nataka nirudie tena mdogo wangu atakayeelewe. Wamesema Yanga iko nyumbani, uongo kweli?
Ndio nyumbani kwako hapa.
Hapa Azam Wametoa funguo saa 8 kuwapa Yanga kuingia vyumbani. Au nyie mjui nyie watu?
Sasa shida nini?
Na subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Sasa kwa kwenye funguo na kushinda umeona?
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe umesikia, umesikia, umesikia.
Propaganda zimekuwa kibao. Yaani hataki kufungwa.
Huyu amesema, huyu amesema, huyu amesema Yanga alikopo nyumbani.
Wakifungwa wanatengeneza propaganda kibao. Nyumbani ndio, si wewe ndo mwenyeji.
So, sikiliza basi, relax. Yanga sikopo nyumbani.
Huyu mwalimu wanafunzi watafeli sasa.
Mtu ani nyumbani kwake anaweza kupewa funguo saa 8.
Wanafunzi watafeli. Wanafunzi watafeli.
Yanga anapewa funguo saa 8.
Na mwalimu anapata.
Sasa wewe unataka
Sheria ziko hivi, sheria ziko hivi na bodi ya ligi wamesema timu ikiwa mwenyeji manake uwanja unakuwa wake. Tungetakiwa tuwape Azam wacheze mazoezi jana. Leo Azam wasingeruhusiwa kufanya chochote. Azam wakopo na vitoto vyao vinakauka mpaka saa 6, saa 6 mchana. Chukua maiki, haujajibu swali.
Mwalimu Yanga, naona Mwalimu Yanga una hasira sana Mwalimu Yanga.
Sikiliza,
Mbona
Huyu bwana
sikiza.
una hasira sana?
Ngoja
anatoka ndani ya uwanja
Mbona una
kwanza, ngoja kwanza.
anaenda nje ya uwanja.
hasira sana Mwalimu Yanga?
Kama uko nje ya uwanja, anakuendelea huyu vipi huyu?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mdogo wangu, hapa hapa tunasaidiana. Tupo hapo kusaidia mpira wa nchi. Swali jepesi, umesikia? Swali jepesi amesema Yanga alikopo ni mwenyeji.
Wakifungwaga wanajua kusaidia kweli.
Kikanuni na kikatiba Yanga ni mwenyeji.
Ndio.
Nimerudia tena, nimekuuliza, unajua kanuni za kuwa mwenyeji? Kama uwanja sio wako, maana yake uwanja unapewa siku 2 kabla. Unaumiliki wewe. Ambao Azam ambao kama ni mgeni jana alikuwa anaruhusiwa kufanya mazoezi pale. Sio, unanielewa?
Mwalimu, tusizunguke.
Subiri kwa subiri kwa subiri kwa subiri kwanza.
Tusizunguke. Mimi nataka tusizunguke.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Twende shortcut clear. Si umeelewa? Shortcut clear. Mimi ninachotaka huyu bwana sasa achukue hapo anaposema kwamba funguo saa 8, labda kama hata chooni wamekataliwa kukata gogo, sawa? Maana yote atasema hayo. Kwamba wachezaji wamekataliwa kukata gogo, sio kitu gani kimeenda kimeshuka. Kwa hiyo ukikusanya hayo yote ndio unakuja kupata kwamba leo tumwashe nyenta. Si ndio maana yake? Kwa hiyo maana performance ya kuwashenyenta, si ndio hiyo? Kwa hiyo wewe sema tu bwana leo tumekushenyenta,
sababu zote.
Sababu zote.
maisha basi.
Sikiza mdogo wangu.
Tusaidie mpira Tanzania, tusaidie. Wewe umekuwa nani kusaidia mpira Tanzania?
Sikiza, sikiza, sikiliza. Nitakuamba kofi sasa hivi, sikiza.
Wewe subiri, wewe bwana nitakupiga ili muone hili. Na kupiga la kichwa jamani,
Sikiza.
Utakuwa mengi mengi sasa kwamba kwa sababu utakuwa mengi mengi baba.
napasua mtu. Mwalimu napasua ubongo. Sasa hivi
Mwalimu Yanga, ngoja nirejee kwenye swali lako
Sasa hapo
asimchanganye.
la awali. Ulisema kwamba maamuzi ya Arajiga leo haijakuridhisha, lakini mechi yako ya dabi ya Kariakoo pale Benjamin Mkapa kuna maamuzi vile vile ya Kayoko mpaka
Nitanyanyua gari nimtie nalo la kichwa.
ya kwake asemi.
leo analalamikiwa kwamba hakufanya sahihi. Je, Kayoko na Arajiga wote wameamua tofauti?
Anasema jirani tu. Anasema jirani tu ndio haya, anza msini saa 8, saa 8 imefanya nini?
Sikiza, sikiza mdogo wangu. Narudia tena.
Kwa saa 8 ukapata kadi.
Hakuna binadamu alitenda dhambi kubwa ukimwacha Arajiga nafuata Kayoko. Kayoko mechi ya dabi. Mimi ndio kwa mtu wa kwanza kumlalamikia Kayoko. Katika sehemu ya mtu kupewa kadi nyekundu, Kayoko aweka kadi ya njano dakika 50 tumezungumza. Kwenye dabi Simba ndio alipendelewa na Kayoko.
Na zile penalty
Narudia tena. Beza, wewe uliangalia kuna kipenga cha Asman Kazi au nyie ni wachambuzi tu wa
Asmani Kazi alisema zile zilikuwa penalty.
Sisi wachambuzi.
Zile alisema zilikuwa penalty.
Wewe mimi sasa Jambangile unaongea juu
Zile alisema zilikuwa penalty.
Kumbe mchambuzi.
Jambangile huyu bwana ni huyu bwana ni uko na kile Jambangile
wewe. Sikiza mdogo wangu, sikiza, sikiza, sikiza.
Mchambuzi hapa.
Mchambuzi.
Mpira unatafuta ajira.
Haya sasa kwenye Jambangile, sio kwenye
Unatafuta ajira.
Sikiza, sikiza.
Jambangile.
Unatafuta ajira baba.
Mbona mnataka kugombana sasa? Kwa nini mnagombana?
Baba unatafuta ajira.
Huyu mimi nasemaje?
Umemwona?
Mashabiki wenzao wamekubali. Huyu bwana mimi nitanyanyua gari nimtie la kichwa sasa hivi.
Oya.
Kwa sababu mwalimu nikwambie kitu kimoja.
Baba.
Mwalimu kama huyu mimi nina ukakasi naye. Hiyo shule aliogewa ya kufundisha walimu naona kabisa tuipitishe tena kwenye mdahalo tuiangalie. Kweli ana haki ya kugawa hiyo shule? Kwa sababu anachongea hapa kieleweki. Osman Kazi, kwa sababu leo tunaongea kuhusu mechi ya leo kufunga. Ushansoma akasema kwamba sisi Azam tumemsajili Arajiga. Amekuwa mchezaji wa 12. Si umeelewa? Sasa Arajiga anahusika nini tena na masuala si ya kunyimwa funguo, si kitu gani?
Mwandishi, mwandishi mdogo wangu nataka nikusaidia kitu kimoja.
Wewe utaita sana dogo zako hapa. Sawa brother.
Ili uwe mkubwa, unatakiwa uwe una masikio makubwa kuliko mdomo. Masikio nakusaidia kupata maarifa na kusikia. Wewe umeniuliza swali, umeniambia maamuzi ya Kayoko yanapigiwa kelele na leo Arajiga mnapiga kelele. Si kwa swali lako?
Ndio.
Kabla sijakujibu ukaja kitu kingine. Inahitaji watazamaji wako wapate maarifa. Hatuongee kwa sababu tu tuna mamlaka, tunaongea kusaidia mpira wa nchi hii. Sikia mdogo wangu, sikia basi.
Yaani hapo usiniambie sikio.
Wewe mwandishi unaongea na mimi, unaongea na nani?
Wewe unaongea utopolo kama Yanga. Mimi nasema ndio maana tumeitwa wote hapa. Azam tupo, wewe nini tupo. Anaongea utopolo kama timu yake. Kwa sababu gani? Kwa kitu kimoja. Ama bwana, yani hebu angalia kabisa kamera wa kuangalia kwa sababu tunaongea na Watanzania. Nikwambie kitu kimoja, katika hii ligi yetu hii, katika watu ambao wanalalamikiwa sana kuhusu mazingira hayo kwamba wao wanasajiliana marefa. Mabwana, kuna mechi kibao ambazo ukizirudia unaona kabisa kuna magoli yamegewa hawa.
Si umeelewa? Lakini hizo hawatoki mbele. Wewe bwana tulia na wewe, nitakutia kofi moja la Snake Mark Shadow.
Ongea, ongea, ongea.
Si umeelewa?
Ongea.
Hizo za kwao wakishindaga kimya. Ila Yanga ukiwafunga kwenye nchi, yani kama watu fulani ambao hawataki kufungwa. Jamani, kuna timu isiyofungwa? Hamna timu isiyofungwa. Yanga akifungwa ataleta visingizio mia kidogo ngwe.
Naomba kwanza niulize swali.
Uliza.
Hivi shabiki gani ambao umemwona hapa wa Yanga amesononeka, amekuwa na hali mbaya kabishabisha?
Mwalimu. Mwalimu huyu, wewe peke yako ulikubali.
Wewe tu peke yako, tumeona kibao.
Huyu bwana alikubali. Huyu mwalimu hajakubali.
Wewe tu peke yako, wewe tu peke yako.
Mwalimu hajakubali.
Wewe mwalimu mwenyewe kasononeka.
Wewe nakwambia kitu.
Anasema sisi tumemchukua mchezaji Arajiga.
Anaongea amesononeka.
Mwekee mwalimu mic tumalizie mara.
Mwalimu
Mimi nasemaje, ngoja kabla mwalimu, alafu atamaliza mwalimu. Mwalimu, mimi nakwambia tu. Mwalimu wewe kama unataka interview zako kwa sababu wewe ni mchambuzi, sawa bwana. Wewe unatafuta ajira, kama wewe ni mchambuzi, nenda Wasafi, nenda Clouds, nenda TBC huko. Sisi tunazungumzia uhalisia. Kwenye mpira kama leo hatutaki tutajie matukio ya mwaka 90 na ngapi huko. Sijui matukio sijui ya mwaka 40 na ngapi. Tunataka uongee kile ambacho kimeonekana. Hatutaki sababu ambazo zipo nje ya uwanja.
akubali kafungwa, akubali kafungwa.
Yaani wewe
Haya matokeo yakubali, asiende visingizio. Matokeo yakubali, kasi tunavyokubali matokeo yao.
Waandishi, chukueni hapa chini. Chukueni hapa chini.
ndo kwa nini chini?
Achukua, twende
Achukue
Chukueni chini.
achukue.
msuli. Huu msuli.
Wote mmeona.
Ndio tumeona
Hapa amevaa sanda. Nauliza nyinyi wachambuzi. Sanda anavaa timu gani katika nchi hii?
Hilo zungumza sana.
Wanavaa nani?
Simba havai sanda, Simba anavaa jezi. Simba anavaa sanda na wewe.
Sibe basi, sikia basi. Mdogo wangu uko vizuri. Katika nchi hii narudia tena kwa sababu ni huyu ambao wachukua kamera wachukue watu waone.
Mchezaji gani kavaa hivyo wa Simba nitajie? Kisha tutopolo tu.
Simba anavaa sana jezi.
Sikia brother, huyu amevaa sanda. Anayevaa sanda ni nani? Simba.
Sio kweli.
Kwa maana yake tunakubaliana
Simba havai sana kweli.
Sasa vipi?
Simba anavaa jezi yake iliyoandikwa sanda.
Nataka uniambie kitu kimoja. Nitajie mchezaji gani?
Wewe mbona unaitetea Simba?
Tulia.
Simba,
Kwani usitetee Azam yako?
Goli. Goli huyu bwana.
huyu huyu
Goli utakuleta yako ndio kaongea habari ya Simba.
Huyu sikiliza, sikiliza.
Mimi sitetei.
Ngoja, subiri.
Mchezaji gani? Niambie mchezaji gani wa Simba kavaa hivi?
Kuna mchezaji wa Simba amevaa hivi?
Sanda.
Kuna mchezaji amevaa hivi?
Mchezaji gani wa Simba kavaa hivi?
Umevaa sanda na wewe.
Kuna mchezaji wa Simba amevaa hivi?
Sanda, sanda, sanda jezi jezi.
Hii sanda hii.
Hii sanda, hii jezi jezi.
Kuna mchezaji, mbona ujibu swali? Kuna mchezaji amevaa hivi?
Mbona umevaa sanda sana wewe?
Kuna jezi na sanda.
Mimi nikwambia nilikuwa kuna misuli mitatu, na mweupe na blue.
Huu msuli.
Msuli.
Ndio nakwambia sasa, utajua wewe.
Sikia huu.
Utajua kama msuli mshipa.
Huu msuli wa kusikia.
Watu wa wewe.
Utajua wewe. Na misuli mitatu, na
Bwana, Azamu
Wewe goli vipi?
mweupe blue.
mmeshinda leo. Hongereni kwanza. Mimi nawapongeza.
Nipe mkono, nipe mkono.
Hongereni, mmeshinda. Mmeshamsikia mshabiki wa Yanga anasema sijui Mo amefadhili Azam au kuna tajiri wa madunduka anasajili amefadhili vitimu vingine vingi. Si tumefungwa sisi? Tumekubali. Tunaondoka tumefungwa. Na red card imetoka ya last defender ambaye amefanya faulo. Na mmelizika kwamba last defender ni red card kwenye dabi, lakini mlikuwepo.
Ndio Paulo.
Amelizika.
Ndio.
Si tunaondoka ujue.
Nimalizika kadi ile
Sasa sisi kwenye ubingwa wetu, yani bila kufungwa na Azam hatuwezi kuwa mabingwa. Yani ili tuwe machampioni.
Hapo unaenda vizuri.
Amekuwa mtabii tambi tambi
Wewe unaenda vizuri.
Sio
alafu mimi namkubali bwana Godi.
Ngoja wewe unaenda vizuri.
Shehe, kwenye ubingwa wetu wote wa miaka miwili nyie mmechangia sana kutufunga, ndio maana tukawa mabingwa.
Oa simu ya nani bwana anatuharibia interview bwana?
Kwa hiyo nakupa hasira.
Hebu toa, wewe ndio mwenye simu hiyo. Hebu nenda bwana, toka bwana.
Alafu inaita nyimbo gani zinaita hizo?
Toka bwana, mbona unatuharibia interview wewe?
Wewe Godi vipi? Nyimbo gani zinaita?
Wewe unakuja na simu yako unaita nani hapa?
Sikia basi, ngoja tumalizie.
Malizia funga mjadala.
Nilikuwa nataka kuweka kitu kimoja sawa ili watu waelewe. Nilivyosema huyu anavaa sanda na huyu mwandishi akasema watu wanavaa sanda ni Simba. Lakini mmeona hizi hamaki za watu ambao wanavaa sanda. Yaani hawa wamekuwa sehemu ya kuitetea Simba. Tafsiri inatutuma, tafsiri hawa ni mashabiki wa Simba
Yaani hiyo na hadi kesho. Nabisha.
Sio kweli.
ambao wamevaa.
Sio kweli. Sio kweli.
Huwezi kuongea hivyo.
Ongea kwa kituo.
Sio
Huwezi kuongea hivyo.
Narudia tena. Hawa wanakuwa, masikia, hawa wanakuwa mashabiki wa Simba ambao wamevaa nguo za nani?
kweli. Sio kweli.
Za Azam.
Yote.